Tumesoma vitabu kadhaa huko nyuma kwa habari ya kutambua nabii wa kweli. Nabii wa kweli lazima atakuwa amebadilishwa maeneo yote matatu. Namaanisha kimwili, muonekano wake, appearance yake. Watu wakimwangalia sema ni kweli huyu ni nabii. Mungu amembadilisha. Amembadilisha kiroho. Maisha yake ya kiroho ni mtu anamchua Mungu, anampenda Mungu, ni mtu wa ibada. Nabii pia ni mtu ambaye amebadilishwa kinafsi. Nafsi yake imebadilishwa. Nafsi yake imepona. Nafsi yake inampenda Mungu. Nafsi yake haijakamatwa na mambo ya duniani, mambo ya ulimwengu. Lakini kuna baadhi ya manabii ambao si wa kweli, wamekumbwa na mambo ya ulimwengu. Kwenye miziki yupo, unamuona. Kwenye mambo ya matamasha ambayo si ya mcha Mungu yupo. Najua hapa huyu sio nabii, huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu lazima awe na nidhamu, awe na mipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tia tunaona lazima awe amebadilishwa maeneo yote matatu. Maeneo hayo yote ana nuru ya Mungu. Lazima awe na nuru ya Mungu, awe kielelezo. Tayari anafaa kuigwa, sio kigeugeu, ni mtu wa maadili. Unaona? Lakini pia nabii wa kweli sio kila siku au sio kila mara atakuwa na tabiri. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Hata kweli unaweza ukaona ofisi, wewe ni nabii ambaye Mungu amekuita, lakini huwezi kutabiri kila siku. Mungu hawezi kusema na wewe kila siku. Jifunze kwa mtu mmoja anaitwa Musa. Ilifika hatua mwingine Musa anamsii Mungu, anamlalamikia Mungu, kama utaniambia kitu hiki siwezi kutoka hapa. Mungu kama manake anaona kabisa kuna wakati mwingine Mungu ananyamaza kimya kwa mtu wa Mungu anaitwa Musa. Hii inaonyesha nabii wa kweli Mungu hawezi kusema naye kila muda, kila wakati. Mungu anaweza akanyamaza, anaweza akakaa kimya, lakini leo hii wako manabii wa uongo kwamba kila siku Mungu amesema naye. Nabii wa kweli afanye unabii kama huduma ya ushauri. Naomba nikueleze hapo. Nabii wa kweli afanye huduma kama huduma ya ushauri au counseling. Leo hii manabii wengi hufanya huduma hiyo kama huduma ya ushauri. Nataka niseme nini hapo? Mtu anaenda media, anachukua kipindi kwa lengo la kuwatabiria watu. Hii ni ajabu. Hii ni aibu. Na hiyo haipo kwa nabii. Unaona? Anakaa kwenye media, anawatabiria watu. Anasema haya, pigeni simu, nataka niwatabirie. Hiyo ni huduma ya kitu kinaitwa huduma ya counseling, huduma ya kiushauri. Hapo sasa unaweza kuwapigia watu simu na wakauliza una shida gani? Kwenye ile shida unaweza kuwashauri. Nabii sio mtu wa namna hiyo. Nabii kama mdomo wa Mungu, Mungu akimwambia jambo muda fulani, analipeleka hilo jambo. Yamkini kwa mtu mmoja maalum kwa ajili ya taifa. Lakini huwezi kukaa. Nabii sio mtu wa kujadiliana. Nabii ni mtu ambaye anasema kile ambacho Mungu amesema. Lakini leo hii nabii anachanganya huduma ya kinabii na huduma inaitwa huduma ya counseling au ushauri. Nashangaa napigiwa simu nyingi, 10, 100, 200, na katika hizo utakuta mara nyingi anaenda wrong. Na mara nyingi unakuta huyu nabii anajaribiwa na watu ambao wanaufahamu kiroho. Wanaweza wakapiga simu, hebu tumtesti, hebu tumtege nabii. Ndipo nashangaa wanajikwaa na kuenda kinyume na kile ambacho wanakifanya. Hii ni kwa sababu gani? Ametoka kwenye huduma ya nabii, anafanya huduma kama huduma ya kiushauri. Kwa hiyo nabii wa kweli afanyi huduma ya kiushauri, bali anafanya huduma ya kinabii, anabaki kwenye position yake. Na kama akimaliza hiyo huduma ya kinabii, anaweza akaenda kufanya huduma ya kiushauri, lakini achanganye mambo yote kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nabii wa kweli ni msikivu na yuko tayari kurekebishwa. Yuko tayari kurekebishwa, ni msikivu, anarekebishwa. Nabii wa kweli pia ni muombaji na ni msomaji wa neno la Mungu katika hali ya kutafakari na kulielewa neno la Mungu. Nabii wa kweli ajikwezi na kujiona ni bora kuliko wengine. Leo hii baadhi ya manabii Na ndio maana ni huduma ambayo imeshambuliwa sana na shetani. Maana yake ni watu wanaojikweza na kujiinua na kujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Mungu atusaidie sana. Hutumia jina lake halisi, hatumii jina lake halisi. Utakuta nabii wa uongo, na nimesema nabii wa kweli yeye hajikwezi, hutumia jina lake lile lile. Mimi naitwa Mchungaji Simon, jina langu ni hilo. Siwezi kujiita Katapila, siwezi kujiita Bulldozer, siwezi kujiita jina ambalo si langu. Unaona, fuata manabii wa zamani. Unaona, kulikuwa na nabii Isaya, anatumia jina lake Isaya. Isaya hana AKA, hana jina lingine. Bwana Yesu asaidie sana. Penda niwaambie Watanzania, ukiona mtu anajipachika majina mengine, huyo sio nabii wa kweli. Na utakuta kwenye hilo jina la pili ambalo anajipachika ni jina ambalo shetani amempa ili apate umaarufu. Hilo ni jina la kipepo, na hii ni huduma ambazo wanatumiaga sana Freemason. Utakuta una jina, anakupa jina lingine, anakutoa kwenye jina lako halisia. Rudi kwa manabii wa zamani. Manabii wa zamani wote, wale manabii wa kike, manabii wa kiume wote, Nabii Amos, akina Nabii Yeremia, wale walitumia majina yao halisi, hawakutumia majina mengine. Utakuta mtu anajiita Katapila, anajiita Tingatinga, na majina mengine mengi ambao na wewe unafikiri unawafahamu hao watu. Hao ni manabii feki, ni manabii wa uongo. Siko hapa kuponda watu, niko hapa kuelimisha watu. Haleluya. Nami pia siwezi kujiita nabii, lakini wakati mwingine Mungu anaweza akanitumia kwa huduma ya kinabii, lakini kamwe natamani sana nijiite mchungaji. Kwangu natosha. Na hata kama Mungu ananitumia kwa huduma ya kinabii, siwezi kubadilisha jina langu kutoka kuitwa Simon nijiite Tingatinga, nijiite nabii mkuu. Nabii mkuu ni Yesu, wapendwa. Nabii mkuu ni Yesu Kristo pekee, yeye aliyekubali kufa kwa ajili yetu. Ni hatari iliyoje kuona watu wamevamia huduma ya kinabii, na katika kuvamia huduma hiyo nao pia wamevamiwa na shetani kiasi kwamba wanaacha majina waliobatizwa nayo. Wamebatizwa kwa majina mazuri, wanaingia kwenye majina mengine ambayo kwayo hawajabatizwa nayo, na wanajiita manabii. Huo ni uongo. Unaona, soma manabii, nimesema soma manabii wote wa kwenye Biblia, wakubwa na wadogo, walitumia majina yao halisi, uhalisia, na ambao Yesu aliwapa, na ambao Yesu walivyoenda kubatizwa walitumia majina hayo. Kwa nini unabadilisha jina? Kwa nini ujiite jina jingine? Kuna siri gani hapo? Kuna nini kimejificha ndani yake? Hii inamaanisha kwamba wewe si nabii wa ukweli, nabii wa uongo. Nabii wa ukweli lazima hajiwezi kujikweza, hajioni bora kuliko wengine. Lakini pia nabii wa kweli ni mtu au ni watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Hawasemi yaliyo wao, wanasema ya Mungu. Nabii wa kweli wao wanakuwa na makusudi yasiyopungua matatu au manne. Kwanza ni kuonyesha dhambi, kufariji wale wanaofanya kazi ya Mungu, ni kutia moyo watu wanayepita kwenye changamoto, na pengine kusema matukio yatakayojitokeza na kusababisha watu kubadilisha njia zao, matukio mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana. Nilitamani nikutazamishe kuona manabii wa ukweli na manabii wa uongo, na nimeongea vitu ambavyo ni sahihi. Ukisoma Biblia, manabii wa uongo ni watu ambao walijui neno la Mungu, wanatabiri uongo, wanajikweza. Manabii wa kweli mara zote ni wanyenyekevu, lakini pia noti, wanatumia majina yao halisia. Kwa nini hawajikwezi? Tafsiri ya kutumia majina mengine mazito mazito katika mtazamo wa kibinadamu, hii inaonyesha kujiona wewe ni bora kuliko mwingine. Mungu na akubariki sana. Shalom, shalom. Endelea kunisikiliza kwa baadhi ya masomo mengine ambayo natamani kusema na wewe. Natamani sana nitoe wito wa Tanzania wenzangu, wa Afrika wenzangu, walimwengu wenzangu mnayenisikiliza na kunitazama kupitia media hii. Nachoomba tuwe waangalifu. Biblia haijakaa kimya, imesema tutafakari na tupime unabii, tujaribu lililo jema, Tujaribu yote, lakini tulifuate lililo jema. Hii ni kwa sababu kipindi kilicho nacho ni kipindi cha mwisho. Manabii wa uongo ni wengi, lakini Mungu akupe neema. Ni maombi yangu Mungu akupe neema uishi maisha ambayo yatakwenda kumfanania Kristo na kuweza kuwa na mwanga wa kusimama imara na kutokuyumbishwa huku na kule. Naomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa kunipa neema kulifundisha somo hili, nabii na unabii. Tumeangalia kweli mbalimbali na mifano kadha wa kadha kupitia somo hili. Tazama wasikilizaji wangu waliokuwa wananisikiliza. Mungu, ninawaachilia neema, naachilia upako juu yao, naachilia neema juu yao, ukawatetee na kuwapigania na ukawaepushe na imani potofu na manabii wa uongo. Mungu, wale ambao wanahitaji kuokolewa ukapate kuokoa, wanahitaji kupata mwanga, wape mwanga, wape neema yako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Usiwaache wala kuwapita. Neema ya Mungu ikawe juu yao, ukawatazamishe kwa upya na kugeuza nia zao, waweze kukufanania wewe Yesu Kristo. Iponye, ponya taifa letu, ponya viongozi wote wa serikali, Baba mfalme wa mbinguni, na badilisha wale wote ambao wanajiita manabii, ambao wanajitambua kweli walikuwa wanasema uongo. Geuza nia zao, badilisha nia zao, manake ulikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu ninaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Shalom, shalom.